Huu ni ushirikiano wenye tija sana ambao ningependa kuona ukiendelea kuimarishwa na kudumishwa katika zoezi kama hili au linalofanana hili hapo mbeleni. Serikali hii inafanya kazi kwa teamwork. Hatufanyi kazi kwenye maboksi. Ukiwa na wizara, ukawa na kurugenzi, ukawa na idara, ukakaa kwenye kiboksi wizara yangu, utaondolewa au wizara itakufa. Ukiona kuna kasoro kwangu naambie. Kama mbuzi wa mwenzio anaibiwa, wewe unanyamaza, na wewe wa kwako akiibiwa watanyamaza. Kwa hiyo we work as a team. Nawashukuru sana kwa kuonyesha mfano, na kama nilivyosema nikutana na tajiri namba moja, tamwambia kwamba nyie mnafanya vizuri. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pengine wengine watajiuliza kuwa kwa nini ripoti hii inaitwa Sensa ya Viwanda ya mwaka 2013 ili hali huu ni mwaka 2016. Msingi wake ni kuwa, na kama alivyosema Khalfan, zoezi la sensa ni sharti lichague ni taarifa za mwaka gani zitakazochukuliwa kutoka kwenye viwanda. Zoezi la sensa hii lilitumia taarifa za uzalishaji za viwandani za mwaka 2013. Yaani yule aliyekuwa anauliza mwaka 2014 alimuuliza mwenye kiwanda, wewe mwaka 2013 kiwanda kilikuwepo? Akasema ndiyo. Kilikuwa kinazalisha? Ndiyo. Kwa hiyo kiwanda kilichokuwepo mwaka 2014 lakini mwaka 2013 hakikuchukuliwa. Nichukue fursa hii kuomba wenye viwanda, tutakapofanya sensa nyingine, muwe wepesi wa kutoa takwimu. Lakini ili mtoe takwimu, mjenge utamaduni wa kutunza kumbukumbu. Unapozalisha andika, uwe na kumbukumbu. Na siku hizi kuna kompyuta, hata simu. Simu sio za kupiga na kupokea, zinatunza kumbukumbu, kusudi wakija wakikuuliza uambie ulizalisha kiasi gani, waambie hata uliuza kiasi gani, kusudi tuweze kuona namna gani unafanya kazi na namna gani tunaweza kusaidiana. Ndugu mabibi na mabwana, kama tulivyosikia, Tanzania imefanya sensa ya viwanda mara tatu tangu imepata uhuru, na hii ilikuwa ni mwaka 63, 78, 89. Na hivyo sensa hii ya 2013 imefanyika miaka 24 baada ya sensa ya mwisho. Mapendekezo ya kimataifa ya uzalishaji viwandani yanataka sensa ya viwanda ifanyike kila baada ya miaka 10 ili kuweza kubaini mabadiliko yanayotokea katika sekta. Katika kipindi hiki cha miaka 20, serikali haikuweza kufanya sensa kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo mabadiliko ya mageuzi ya kiuchumi yaliyobadilisha kwa kiasi kikubwa muundo wetu wa kiuchumi. Natoa wito kwa watafiti na wachambuzi sera za viwanda kutoka taasisi za umma na binafsi kutumia takwimu hizi kuzitafsiri na kujulisha ipasavyo mifumo yetu ya utoaji maamuzi ya kisera yanayohusiana na viwanda.